Wakati hizi kandarasi imetosha kulipa gharama na madeni ambayo tunadaiwa. Na sijasikia kiongozi yoyote katika kwenye serikali hii ya Kenya Kwanza akijitokeza kumshutumu Mheshimiwa Jimmy Wanjigi kwa sababu anasema ukweli. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, sisi kama vijana tumekuteua rasmi, simama kwa niaba yetu, tulete mageuzi. Sisi tulishakata kauli, kama ni kifo yetu itatufanya taifa letu kuwe bora, tuko tayari. Tuondoe ukabila, unyanyapaa wakati wa ajira katika kwenye ngazi ya serikali, na mambo ya miradi ya hewa ya kwamba viongozi walio katika madaraka wanafunga mishipi ya milioni 1, saa ya milioni 10. Unajiuliza ni siku gani ambayo tutapata maendeleo kama vijana? Na vijana wangapi ambao wameajiriwa katika serikali ya Ruto? Hakuna. Wote ni wazee waliosimama magavana, walioretire magavana, waliosimama wabunge, waliosimama seneta, wao ndio wako. Ningependa kuambia Mheshimiwa Gavana wa Kakamega Wycliffe Ambetsa Oparanya hivi. Mheshimiwa Gavana wa Kakamega, ODM kama baba ataenda retire ama ataenda AU, chama hiyo iko kwa mkononi mwako. Sisi ndio tuko hapa Kenya kwa niaba yako, na tunataka viongozi ya kuleta maendeleo. Hatutaki viongozi ya ubabe. Ubabe peleka Iraq, ndio kuna vita. Ubabe peleka Congo, ndio kuna vita. Ubabe peleka huko Haiti, ndio kuna mali yenye inatakana ubabe. Tunataka viongozi yenye maadili kama kina Wycliffe Ambetsa Oparanya, viongozi ambaye iko na msimamo ya kuleta maendeleo, ya kuleta mageuzi kama Mheshimiwa Simba Arati, kwa sababu kaenda leo Kisii, mandugu zangu, tangu Mheshimiwa Simba Arati achaguliwe kama gavana mwaka 1 na mwezi 8, kuna kampuni ambayo ameleta ambayo ni ngumu sasa kukuja hapa Nairobi kupata avocado ni ngumu. Kwa sababu gani? Avocado zote na maandishi inapelekwa kule Kisii, kwa sababu kuna kampuni ya kutengeneza salad, ya kupika na mafuta ya kujipaka na sabuni na ile mafuta ya kutengeneza nywele. Inamaanisha Simba Arati anafanya kazi vilivyo. Tunakuomba mshikane na Mheshimiwa Wanjigi, tulete maendeleo kwa niaba ya vijana. Tumekosa ajira, tumekosa maelekeo ya kwamba wewe tu ndio mtu ambaye amesimama kusema kweli. Jimmy Wanjigi amekuwa kandarasi ya serikali muda mrefu. Hakuna siku DCI amegonga mlangoni mwake ya kwamba mambo ya ufisadi. Hakuna siku tume ya EACC imebisha mlango ya Jimmy Wanjigi kwa sababu mambo ya ufisadi. Hakuna. Kwa sababu gani? Akipewa tenda anafanya ile tenda kulingana na jinsi wamekubaliana, na anafanya tenda yenye ambayo imekubalika, tenda sahihi, sio tenda gushi, sio tenda hewa. Mheshimiwa Wanjigi, sisi kama vijana wa taifa la Kenya tuko tayari kukufanya kuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Kama wewe ni kijana bado unahubiri mambo ya ukabila, ndugu yangu, uko na shida mahali kwa akili.
Naam, labda kidogo tuzungumzia Bwana Rais. Leo tumemwona pale Kiamaiko Mathare River ama Nairobi River, alikuwa anasema kwamba pale anaomba watu wahame pale kisha wataweka recreational center. Vile vile amenukiliwa akisema kwamba maeneo ile ataweza kuweka ile inaitwa affordable housing. Maybe zungumzia.
Mambo ya Ruto tuongei kwa sababu ni ya uongo.
So tunataka kusema hivi, nikijibu wanahabari, ya kwamba kuna manyumba ambayo imejengwa South C, na kama imejengwa South C, tumeona ya kwamba kule karibu na South C kuna hapo mtongoji duni ambaye inajulikana Mukuru kwa Yaba, Mukuru kwa Reuben, kwa Njenga.
Jenga.
Kuna watu wamehamishwa na zile manyumba zimejengwa South C. Kwa nini hajachukua wale waathirika ambao ni wa Kenya wapeleke katika zile nyumba ambayo imejengwa South C ama pale Lang'ata, ili wapate ya kwamba wakihamishwa wanapata mahali ambayo inastahili?
Bwana, unaongea uongo, unaongea uongo.
So William Ruto ni mtu akupiga uongo kila kuzao. William Ruto ni muongo kila nyakati, ni mdanganyifu na kila wakati atazidi kuwa mdanganyifu milele daima, ya kwamba Kiamaiko imekuwepo miaka na mikaka. Affordable house ambayo Ruto anajenga ziko wapi? Kule Mai Mahiu kuna nyumba Uhuru Kenyatta alijenga kule Nakuru. Kwa nini wale waathirika ya kule wa Mai Mahiu hawajapelekwa kule Naivasha ambao Uhuru Kenyatta alikuwa amejenga housing, affordable housing? Kwa nini hawajapelekwa kule Nakuru ambapo manyumba ilikuwa imejengwa? Inamaanisha William Ruto anasanya pesa kwetu, alafu ananunulia naye magari makubwa yenye ya kifahari, anaishi manyumba yenye kifahari, anakuwa na pesa. William Ruto anakimbizana na ufalme wa utajiri. Mahali Kenyatta hako, mahali Odinga hako, Mahali Royal Media hako, hizo ndio watu William Ruto anataka kukaa naye kwa meza. Lakini kwa mambo ya miradi ya maendeleo, Mr. Rais ninamheshimu kama rais, pili ninamheshimu kama baba, tatu ninamheshimu kama kiongozi, lakini rais ni muongo kila kuchao, ya kwamba tujaona chochote ambayo rais anaweza kufanya. Mimi nikitaka kunukuu Mr. Rais alipokuwa ziara ya kampeni mwaka 2022 kule Namanga, Ruto alitamka ya kwamba akichaguliwa anaomba watu na Namanga ya kwamba munisaidie nichaguliwe ili nipunguze gharama ya ushuru. Ndugu yangu, baada ya mwezi 3 kwa ofisi, Ruto aliongeza ushuru kutoka kwenye asilimia 8 hadi kwenye asilimia 16. Inamaanisha asilimia 100 aliongeza. Ruto ni muongo kila kuchao, kila kuchao Ruto ni muongo. Mheshimiwa Jimmy Wanjigi asimame na Wakenya ili tulete ukombozi. Asanteni sana na Mungu awabariki.